Waliibuka watu wakasema, "We ni muuni, utamwezea wapi mtoto wa askofu?" Jamani, kuna watu wanajua kukatisha tamaa watu Hebu mgeukie mwenzako mwambie, hivi wewe ni mmoja wapo au?
sana.
Alafu nimejifunza, ukichumbia mtu usimwambie mtu mpaka mambo atapotikishasha, hapo ndipo utaposema ndio. Alafu mbaya unaenda kumtangazia mtu ambaye mwenyewe ana mpango mkakati. Wewe unajua Matias hajaoa, alafu unaenda kumshirikisha. Unategemea nini? Atakuwahi kabla ya wewe. Na kwa bahati nzuri anapiga na kigitaa hapo, kutoka anafanya hivi. Kwani wewe hujamuona Matias? Huyu ndio control manager wa wanapopiga. Lakini Matias amwangalia, anaangaliaga huko. Na mimi mchungaji najiongeza, naambia, tafuta. Maana Biblia imesema tafuteni naye utafanyaje? Wakaniambia huwezi. Nikasema moyoni mwangu nikajiambia kwamba naweza. Lakini nikamtafuta Mungu, nikasema Mungu, hata kama ni mtoto wa askofu, namvisia pigo moja takatifu. Tuna mapigo yetu. Tena mtu mmoja akaniambia, huyu kasoma bwana, ana elimu. Nikamwambia kwani mimi ni kilasa? Nikajipanga. Muulize. Nilipiga one bullet. Mama akasema ndio. Nikajua tayari hiyo. Mpaka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ni mama mchungaji. Na ile siku nimefika kwao pale, mikwala ilikuwa mingi, Wanyakyusa. Jamani, mkianza kwenda kuoa kwa Wanyakyusa mjipange. Nilikuta lundo la watu, tafikiri kuna msiba, kumbe ni sherehe. Na mzee alipokuwa mjanja akasema, hii kesi sisikilizi mimi. Akampigia Lawrence, nikasema toba limeisha. Lawrence, ndio usiki, njoo nani, wewe ndio utashughulikia mambo yote mahali na kila kitu. Lawrence naye kaja na majeshi yake, si unajua naye papa yule. Kaja mzee na VX sisi na nini, nikasema pote ya mbali. Mimi sina nini, nimepanda daladala tu. Lakini nilikuwa najua bullet yangu iko wapi. Amina. Nakutaka nikutie moyo wewe ambaye hujaoa. Eliudi upo? Hebu mpongie bwana rafiki yangu yule pale hajaoa. Simama bwana. Simama. Simama, bado hujaambiwa ukae. Huyu ni rafiki yangu mmoja tumetoka naye mbali sana. Ni mfanyabiashara, Mungu amembariki, ni mfanyabiashara mkubwa. Ila kosa lake ni moja tu. Hajaoa. Sasa leo hutatoka, nitakuombea mpaka uniambie Bwana amekufungulia macho. Na ni hapa hapa. Si ndio Eliudi? Macho hayawezi kwenda kwingine, ni hapa hapa. Na wewe ukisalimia baadaye itikia, sio unaupindisha mdomo namna hii. Kaa bwana. Nikaenda. Nikawakuta lundo wamejaa. Nikasema hawa wanijui, mimi ndo baharia au baharia Mpina. Wamejipanga wakaleta mahali. Wakasema wanatakiwa utoe milioni. Unataka nimsikie? Ni hela fulani hivi. Kwenye mfuko sina hata hela daladala ya kurudia. Bwana ndiye anayejua. Lakini nimevaa smart. Na unyunyu uligongea kwa mtu fulani, nikamwambia oya. Lakini moyoni mwangu nasema hii chombo inaondoka, hii ya baba askofu itaondoka tu. Wamejaa pale wazee wa Kinyakyusa pale. Na wanapiga lugha, sio Kiswahili, Kinyakyusa. Alafu bwana tuliosomea ushushushu, wewe hata ongea lugha gani mimi nakuelewa. Unajua hii lugha ishaelewa hapa. Wakanasema sasa kijana mwenyewe ndio huyu au mwingine? Nikaa nawasikia. Sasa yale maneno ni kama wamekuunderestimate. Usitaki nikutafsirie hivyo hivyo. Moyoni mwangu nikasema wakinipa nafasi moja nitawamaliza. Wameongea. Akasema, sasa muoaji ndio yuko wapi? Akasema ndio huyu hapa. Jieleze bwana. Mama Kameta alikuwa amekaa zake pembeni kule. Akasema mimi ndio naitwa Baharia Mpina. Nafanya kazi makao makuu ya TAG. No. Nabadilisha na sauti. Sauti imebadilika kidogo. Kabadilisha sauti pale. Nikasema Baba Askofu, nimekuelewa. Kwa hiyo mahali uliotaja hakuna shida, italipwa kikamilifu. Alafu kwa mkono nikasema mnataka nimalize lini? Wao wakasema huyu ana hela, yupo vizuri. Baadaye wakakusanya kusema basi tutakwambia. Nikajua ndio nimemaliza hiyo ngoma. Na baadaye siku ya kwenda kulipa mahali nikachukua msururu wa magari 15.
Na hakukuwa na Vitz pale kwenye ile gari, wala pikipiki wala sijui nani. Gari za maana. Fika pale ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, 15. Tukaingia pale. Wakawa wanatetemeka, wakasema leo tumekamatika. Mwambie mwenzako Mungu anaweza kuyafanya siwezekana bwana. Jamani, amina.
Amina.
Tukalipa na mahali pale, hawakuamini. Wakatuchinjia na nyama tukala tukafurahi. Wakasema mtoto wetu kwa kweli amepata bonge la PSG. Akasema nyie hamjui tu nyie. Jamani, amina. Na wafundisheni vijana, msio wanyonge, Mungu wenu yupo anayeweza kuwatetea.
Kabisa. Amen.
Wewe unatembea kinyonge nyonge utazalaulika. Onekana smart. Onekana kwamba wewe umekubalika mbele za Bwana.
Amen.
Maana Mungu yupo tayari kukutumia, lakini lazima uwe tayari na wewe kukaa katika mkao wa kimungu.
Amina.
Kuna watu hapa Mungu anataka kuwatumia kwa maeneo tofauti tofauti, lakini mkao wako unaonekana ni choka mbaya. Mtu mmoja hapa, baba nisaidie nipate kazi. Nikamwambia haya, nenda. Kaenda pale ulipomwona akasema huyu atatuharibia kazi. Sema bwana, tutakuita siku nyingi. Ukanipigia mimi mchungaji, mchungaji huyu uliyetuletea hafai. Kwa nini? Anasema muonekano wake tunaonekana ni choka mbaya. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie Mungu akitaka kukutumia wewe, kaa katika mkao wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata wewe dada ambaye unataka kuchumbiwa, usikae kae tu. Hauna muonekano wowote, umekaa kaa tu, unategemea nini? Nipo serious, mchungaji nafundisha.
Amina.
Wewe Jumapili iliyopita umevaa nguo hiyo, umeirudia wiki hii umevaa, Jumatano umevaa, Ijumaa umevaa hiyo hiyo, kwenye kwaya umevaa hiyo hiyo, umevaa hiyo. Mwambie mwenzako kubadilika. Mambo yanabadilika na yenyewe. Amina.
Amina.
Mungu anaweza akakutumia, lakini unatakiwa ukae katika mkao wa kimungu. Jamani, amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, twende haraka. Jambo la tatu. Mungu hutumia vitu vidogo kufanya mambo makubwa. Mungu hutumia vitu vidogo kufanya mambo makubwa. Elisha alitumia kijiti. Na kijiti kile kilikuwa ni kidogo, lakini ukawa ni muujiza wa kunyanyua chuma kilichozama chini ya maji. Maana yake Mungu anaweza akatumia hata udhaifu ulionao kwa ajili ya mambo makubwa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27.
Korinto wa kwanza sura 27 anasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia
Ya kwanza mstari wa 27. Ndio. Mambo mapumbavu. Yaani Mungu alitumia vitu ambavyo havikubaliki.
awaibishe wenye hekima.
Awaibishe maprofesa, awaibishe madaktari.
Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu
Mungu alitumia vitu vidhaifu kabisa.
vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Ili aviaibishe vyenye nguvu. Twende.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia
Vitu vinyonge.
na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyo.
Na vilivyodharauliwa. Vile vilivyopo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu anaweza akatumia vitu vinyonge, vitu vidhaifu, vitu ambavyo havionekani kwa macho ya nje ya kwamba ni vizuri, kwa ajili ya kuviaibisha vitu vyenye hekima, vitu vyenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana jifunze katika maisha yako kuheshimu kila mtu unayemuona, hata kama ana udhaifu, hata kama kwa muonekano wake anaonekana hafai. Sikiliza, huyo huyo ambaye anaonekana hafai ndiye Mungu anaweza akamtumia kwa ajili ya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Jamani amina, jamani amina. Mwambie mwenzako usiniaibishe, usinitazame kwa jicho baya. Mwambie Mungu anaweza akanitumia mimi nikawa bosi wako kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani amina. Mungu anatumiaga vitu vinyonge wakati mwingine. Mungu anatumiaga vitu vidhaifu wakati mwingine kwa ajili ya utukufu wake kwa jina la Yesu. Nami ni maombi yangu mwaka huu kwa jina la Yesu, hata kama muonekana ni mnyonge, hata kama unaonekana hafai, lakini Bwana analo kusudi. Anaweza akakutumia wewe kwa jina la Yesu. Anaweza akakutumia wewe kwa jina la Yesu. Anaweza akatumia watoto wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Anaweza akatumia ndoa yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza akatumia vitu vidhaifu.
Ndio.
Na mimi nataka nikwambie, Watu wanatuona ni kama tu dhaifu, lakini Mungu anataka atukuzwe kupitia kanisa hili.
Amina.
Amina.
Amen.
Majira kama haya mwakani, Mungu atakuwa ametupeleka kwenye utukufu usioelezeka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Nasema majira kama haya, kama isivyokuwa na majeshi, Bwana atatupeleka utukufu mwingine. Bwana atatuinua katika utukufu mwingine. Sema amina.
Amen. Amina.
Hai. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
Amina.
Nasema Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
Amen.
Nasema Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna binti mmoja mahali fulani alikuwa na bidii sana katika kumtafuta Mungu sana, na siku hizi ukionekana unamtafuta Mungu sana kanisani wanakupa mpaka na majina kwamba huyu ni mama kanisa. Ukiwa ni kama kijana unasema huyu ni church boy, yaani muda wote yupo church. Kumbe hawajui kuna thawabu kubwa kwa mtu ambaye anamcha na kumtafuta Mungu siku na mchana. Yawezekana ukamwona hafai leo, lakini Mungu yule yule anayeweza kubadilisha kichwa kwa mkia anaweza kubadilisha tena.
Amina.
Anamtafuta Mungu. Kwenye maombi yupo, kwenye kwaya yupo, mpaka watu wakaanza kusema na wewe umezidi. Wewe kila kitu upo, wamama upo, wazee upo, upo, kila kitu upo. Hebu mwambie mwenzako, na wewe ni mmoja wapo. Au na wewe ni wale wale unaosimangaga watu. Hawakujua kwamba Bwana ana jambo la yeye. Siku moja amewahi ibadani, akawa analia mbele za Bwana, akamtafuta Mungu sana, akamwambia Mungu, mbona nimekuwa na wakati mgumu wa maisha yangu, alafu nimeomba naona kama sijibiwi. Je, Mungu, ni halali mimi kwenda kwenye maisha mengine ya dunia au nibaki mahali hapa? Sasa naomba maombi hayo, machozi yamemtoka. Anasema wakati analia akasikia kuna ushwari usio wa kawaida, alafu akaona ni malaika amemtokea, akamwambia hivi, Mungu amesikia maombi yako na amesikia kilio chako, Bwana atakukumbuka. Yule malaika akapotea. Anasema siku ile ile wakati anarudi nyumbani, maana alikuwa amemaliza chuo, hana kazi, yeye ni mtu wa kanisani tu, akasema Mungu, kwa kuwa sina chochote, mimi nitakutumikia. Kwenye kwaya yupo, kwenye praise and worship yupo, kwenye kusafisha kanisa yupo, kwenye kusafisha choo yupo, yani kila huduma yeye yupo. Anasema nipo rudi nyumbani, wakati nimetafakari namna ambavyo Mungu amesema na yeye, maana malaika Mungu alimtuma. Unajua malaika Mungu huwa anawatuma, ni vile wewe tu hujaongeza bidii kumtafuta Mungu. Mkaribie Mungu naye atakukaribia. Mtafute Mungu naye ataonekana. Jamani, amina. Anasema nimefika tu nyumbani, kwenye simu nikashangaa message imeingia kwamba ulifanya interview mwaka juzi, unahitajika Dodoma haraka sana. Na wapende ushuhuda wa kweli. Huyu dada akasafiri kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma, na kwenda ilikuwa ni ofisi ya rais, ameitwa kwenye interview. Kufika wakakagua vyeti vyake wakakuta yupo sawa. Wakasema wazazi wako wanakaa wapi na nini, akaeleza. Sasa kwenye interview akawa amepita, lakini wakasema hapana, kwa sababu ni ofisi nyeti, ikabidi waende mpaka nyumbani kwao. Wakaja mpaka Dar es Salaam, wakaangalia wazazi wao, wakawakagua kama ni Watanzania au sio Watanzania. Baadaye walipofanya uchunguzi wao wakagundua kwamba yupo safi. Wakamwambia mchungaji wako ni nani? Wakasema ni mtu fulani. Mchungaji, tunamtaka huyu binti, hebu muelezee kwa kifupi, ana ushuhuda gani? Wakaanza, mchungaji akaanza kujieleza, ni binti mzuri, anampenda Mungu, penda maombi, penda huduma, yupo kanisani. Wale wakathibitisha kwamba yule yupo nini jamani, yupo sawa. Ninavyokuambia sasa hivi yupo ofisi ya rais, moja ya majopo ya watu wanaomsaidia mheshimiwa rais kwenye upande wa utunzaji wa fedha, wahasibu, naye ni mmoja wapo. Binti mdogo tu, jina la Bwana libarikiwe. Bwana mshangilie Yesu kwa ushuhuda mkubwa huu. Nachotaka nikwambie kwamba Mungu anaweza akakutumia wewe kwa udogo wako na mazingira yako akafanya mambo makubwa. Leo hii ndugu zake wakitaka kwenda Dodoma, inatumwa tu gari, wanachukuliwa wanaingia mpaka Ikulu. Na mambo yamekuwa yamebadilika. Na mimi ndio maombi yangu kwa jina la Yesu. Bwana akakunyanyua kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akakutumia wewe kwa jina la Yesu. Bwana akatumia maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaonekana ufai, unaonekana yani hauna elimu, lakini Bwana anajua, anaweza akakutumia wewe kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Amen.